Kwa majina naitwa Shadrack Robert. Kwenye event hii ya leo ya Sitabaki Kama Nilivyo, kweli nimefikia matarajio yangu kwa sababu waimbaji wote walioingia tumepata staili mbalimbali. Kuna ambao wameimba hip hop, gospel hip hop, kuna ambao wamekuja na nyimbo za worship, kuna ambao wamekuja na nyimbo za kusifu. Kwa hiyo kiukweli siku ya leo nimehudumiwa vizuri sana na nambariki Mungu sana, na sijabaki kama nilivyo, nimepata kitu kipya leo. Waimbaji wa gospel wana ushirikiano, lakini unajua kila mtu amezaliwa kwenye familia tofauti. Ni kama vile unavomuoa mke wako. Mke wako amelelewa malezi tofauti na mimi nimelelewa malezi tofauti. Kwa hiyo mnavokutana pamoja mnahitaji nguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu awaongoze. Kwa hiyo kiukweli waimbaji wa nyimbo za Injili wana ushirikiano, lakini kuna madhaifu ambayo yanaweza yakaondolewa. Tunaweza tukikaa tukiwa na wazee, unajua kanisani tukikosea unaambiwa hebu tuwaite kwanza wale wazee waje wakae na vijana wawaelekeze. Kwa hiyo ni mambo machache machache tu, lakini ushirikiano upo katika waimbaji wa nyimbo za Injili.
Tunaona sasa hivi unasikika, unapaa sana Kenya, Tanzania, kila mahali. Nini siri yako kubwa zaidi? South Africa, yeah, tumeona ni South Africa. Aha, nini siri kubwa ambayo imefanya umefika kote?
Kipekee namshukuru Mungu sana kwa kupata hizo nafasi. Yaani naweza hata nisiweze kuelezea ni namna gani, kwa sababu kwanza hata nilivyopigiwa simu kutoka Kenya kwamba nimepata award, nitashinda award mbili. Yaani ilikuwa kama vile, kwa sababu kwanza ule mfumo wa kupiga kura ulikuwa ni kwa Safaricom. Kwa hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba Watanzania hawawezi kunipigia kura, ilikuwa ni watu wa Kenya tu. Lakini imebaki kama siku mbili hivi nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba Shadrack Robert, je, unaweza kuja Kenya kwa sababu tunaona kama vile utashinda hivi. Hawakuniambia straight kwa sababu ilikuwa ni watu hawawezi kuvujisha siri ya ofisi. So nikaenda kufika Kenya, nimekaa pale kwenye tamasha ile, nataka kuondoka, nikaitwa, nikaambiwa unaenda wapi? Nikaitwa award ya kwanza kama best male from Tanzania, ya pili tena nikashinda ya the best collab of the year. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Pia South Africa nimepata mialiko mingi sana South Africa. Kwa sababu tu ya kwenda kwenye matamasha ya watu mbalimbali, na watumishi wa Mungu kutoka South Africa wakaniona, wakanialika siku moja. Kuanzia hapo milango ikafunguka. Miaka 5 mbele ijayo najiona kwanza nikiwa na bendi yangu kwenye Ashengai Music. Naona nikiwa na studio yangu ya Ashengai Music. Hata hivyo ukijaribu kuangalia matangazo yangu mengi nimeshaanza kuweka Ashengai Music, najiprofesa, najitabiria mwenyewe kwamba kwa hiyo Ashengai Music itakuwa na vitu vingi. Kutakuwa kuna bendi, kutakuwa kuna studio, pia kutakuwa kuna fashion show za mavazi. Yeah, so miaka 5 mbele najiona nikiwa na miliki bendi yangu, najiona nikiwa na miliki kitengo fulani hivi cha fashion show. Pia najiona nikiwa agent wa designer mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya nchi.
Umeshawahi kupata maono ya kuwa mchungaji au nabii?
Kikweli kwenye familia yangu kwanza naweza kusema karibia wote ni wachungaji. Lakini kiukweli mimi napinganaga sana na hilo na sijapata wito, na naomba Mungu sana asiniite kwenye uchungaji. Ya, huo wito wa uchungaji sina, lakini nina kipaji changu cha kuimba ambacho nitamtumikia nacho Mungu. Na pia katika uimbaji pia kuna uchungaji huko huko ndani yake. Lakini kuitwa rasmi kama mchungaji, sina huo wito. Asante.